Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ningependa hiyo ni siku kwa ajili ya Rafael, kwa sababu ni kitendo ambacho kinaumiza. Unajua, siku zote tumekuwa tukiwasemea watu ambao hatuko karibu nao, yaani tutamsemea Mohamed, tutamsemea sijui Mdude, tutamsemea mwenyekiti wa Council Kigoma Kibondo, Kanguye, lakini sio watu ambao umekuwa nao intact. Yaani hapa mimi wanasema kisu kimegusa mfupa, kwa sababu wamenigusa moja kwa moja. Sasa ningependa sana focus yetu hiyo hiyo, lakini chama chetu kimeshatoa taarifa kuhusu swala hilo la Lissu toka juzi, na tulisikitishwa sana na hatua hiyo. Lakini pili, chama cha Lissu kimetoa taarifa jana, na sisi tutashirikiana na wenzetu kuratibu hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa kuhusiana na jambo hili. Lakini tumeshaonyesha kukasirishwa kwetu na kusikitishwa kwetu na hatua ambayo bunge imelichukua, na kwa hiyo tutashauriana na wenzetu wa Chadema ni hatua gani ambayo wao wanachukua na sisi tutashirikiana nao kusaidia katika hizo hatua ambazo zinachukuliwa, kwa sababu tumeambiwa kwamba wanakwenda mahakamani. Lakini jambo muhimu tu, na hili labda ni kwa ajili ya taarifa na waandishi, mnapokuwa mnaandika muweze kuwa na background. Spika, moja ya sababu ambayo ameisema kumuondoa Lissu ubunge ni kutowasilisha fomu za maadili ya viongozi wa umma. Kwa mujibu wa sheria zetu, kuna utaratibu wa masuala ya kimaadili. Swala la kimaadili sio kwamba usipopeleka tu fomu unapoteza sifa, la. Hata kama Lissu kweli hajapeleka fomu, Secretariat ya maadili na chombo juu yake kinaitwa Baraza la Maadili. Baraza la Maadili linafanya kazi kama mahakama. Kwa hiyo ilitakiwa Secretariat ya maadili imshtaki Lissu kwenye Baraza la Maadili. Baraza la Maadili lishughulikie hiyo kesi ya Lissu, ndio litoe hukumu. Na mnakumbuka watu kama kina Ngeleja walipelekwa Baraza la Maadili, watu kama kina Chenge walipelekwa Baraza la Maadili, watu kama kina Mama Tibaijuka walipelekwa Baraza la Maadili. Kuna utaratibu, na sio tu kwamba hujapeleka fomu alafu zinaondolewa. Na nadhani kwamba wenzetu wa Chadema wamefuatilia kuweza kuona kwamba kama jambo kama hili lilifanywa na kama kweli kuna maamuzi ya Baraza la Maadili ya viongozi kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa inamhusu ndugu Lissu mpaka kuchukua hiyo hatua ambayo wamechukua. Kwa kama nilivyosema hapo awali kwamba tutashirikiana na wenzetu kuweza kuona hatua gani za kuweza kuchukua, kwa sababu siku ya leo kwangu mimi ni siku ya Rafael kwa ajili ya kutoa wito ili Rafael aweze kupatikana, aweze kuungana na familia yake. Hatukupenda kuichanganya siku hii na masuala mengine kama jinsi ambavyo mmeona nyinyi wenyewe kwenye taarifa yetu tumeshughulika na issue ya Rafael peke yake. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.